Wananchi 150 wakazi wa Mabibo, mtaa wa Azimio jijini Dar es Salaam, ambao ni wazee na wasiojiweza, wamepatiwa misaada ya vyakula pamoja na vitenge kutoka kampuni ya Bora ya jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya misaada ambayo hutoa kila mwaka unapoanza katika mitaa mbalimbali kwa wananchi wasiojiweza.
Asanteni kwa msaada wenu, Mungu awatieni nguvu, mlivyopunguza Mungu akarudishie.
Akizungumza na Channel 10, mwenyekiti wa mtaa huo Rafael Mlaga ameishukuru Bora kwa msaada huo wa vyakula na vitenge kwa wananchi wake wasiojiweza, hususan akina mama watu wazima ambao kila mwaka wamekuwa wakipatiwa misaada mbalimbali.
Kila mwaka wanakuja mara mbili, kwa maana sikukuu ya Idi huwa wanakuja kutoa zawadi kama hivi, then pia mwaka mpya wanakuja kutoa zawadi. Natoa shukrani zangu nyingi sana kwa waheshimiwa, na naomba waendelee kuwa na moyo kama huo, kwa sababu naiona jamii hii hapa ni jamii ambayo haijiwezi kwa namna moja au nyingine, na hawa ni sehemu tu ya hii jamii, lakini wako wengi huko mtaani.
Namshukuru mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa na kuweza kuwaita wafadhili wa kuweza kutufadhili hapa. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu hili jambo iwe ni endelevu kila baada ya muda fulani, basi insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie wawe wanatukumbuka, na Mwenyezi Mungu wewe ajalie kipato zaidi na zaidi na zaidi ili waweze kutukumbuka na sisi.
Atusaidie sisi tusiokuwa tuna uwezo. Mwenyezi Mungu awajalie zaidi ya hapo, iendelee.
Mwenyekiti wa kampuni ya Bora Natu Sajnani amesema misaada hiyo kwa wananchi ni moja ya mipango yao ya kila mwaka kusaidia jamii, ambapo katika eneo hilo pia wanalea kwa kutoa misaada mbalimbali kwa wanafunzi 120 wenye changamoto ya kuona.
Si mosi kila mwaka anakuja hapa na nipa zawadi kama hii family yetu, kama hapa nakuja nakumbuka hawa, nauliza in charge ya blind school, we are look for the blind school hapa iko karibu 120 toto, and school iko under, I mean, what municipal council, and we are thankful to them. They have handed over to us to handle, and we look after that school, we provide them.
Natoa msaada ya chakula kila mwaka eneo mbalimbali. Leo tumeamkia tena hapo ya kugawa hizi chakula. Chakula hizi tunagawa ni mchele, marage, sukari na kuna hitaji za kanga kama mnaiona tunatoa ajili ya kina mama wazee na wadugu zetu wengine.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji huo.